Jibril alayhi salam, na Saidina Jibril ametalaki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mtu unapokwenda ujue yule shekhe kwa nani amesoma, kwa sababu kuna sanad talaki na kuna sanad suluki. Hatuzungumzii ametalaki kwa shekhe fulani, tunazungumza kuna sanadi suluki, kwa maana yake ni akhlakia, tunazungumza tabia njema. Elimu ni lazima uangalie sanadi ya ilmu, uangalie ni mashekhe gani uliosoma kwao. Hapa pia tunazungumza mtu kuwa na adabu katika elimu. Na leo utaona ulimwengu umeharibika, watu wanakufurisha, watu wanatukana, yote ni kwa sababu misingi ya elimu yao wameyachukua kwa watu ambao hawastahiki kuchukua elimu kutoka kwao. Kwa sababu mtu alochukua ilmu kutoka kwa shekhe na shekhe yule akawa anayo sanad talaki, kuna sanad suluki, akhlakia, tabia ni njema, na sanadi ile inakwenda mpaka kwa Mtume Muhammad. Bila shaka mtu yule ilmu yake ataitumia kwa uchamungu. Sasa unapoona mtu anakufurisha, anatukana, anakejeli, anawakufurisha watu, anawataka yeye anawaingiza peponi, anawataka yeye anawaingiza motoni. Hii ndiyo shida kubwa ambayo imetukabili sisi katika dunia hivi sasa. Na kuna watu hawataki kusoma, ilmu yao huchukua kwenye internet. Unajua kuna shekhe mkubwa katika hii dunia aitwa Sheikh Google. Kuna shekhe anaitwa Sheikh Google. Ukiingia kwenye simu yako utamuona pale. Kuna Sheikh Google na kuna Sheikh YouTube. Hawa mashekhe wawili wapo ambao kuna watu wengi sana wamepotea kupitia hawa mashekhe wawili. Unajua Google inaweza kukusaidia, lakini kwa sharti moja, ni mpaka uwe umepiga goti, umesoma kwa mashekhe, ilmu imekaa kisawasawa. Sasa pale unapoingia kwenye Sheikh Google kutaka kufanya research, pengine kukurahisishia vitabu, labda umekosa vitabu library hamna, au labda pengine kuna baadhi ya masala fulani unayatafuta, inakurahisishia, unapata kuona. Lakini eti useme usiende kwa mashekhe kusoma, wataka kusoma mwenyewe kupitia Google, kisha unaanza kutoa fatwa kukufurisha. Tunakwambia ndugu yangu, umepotea na utapoteza watu. Elimu lazima upige goti usome. Elimu haichukuliwi kutoka kwenye internet. Kuna bwana mmoja, unajua hivi sasa tuna Sheikh Google sio? Lakini zamani kabla ya kuja hizi Google, kuna bwana mmoja aliona elimu ni kwenda kununua vitabu alafu unajisomeshea mwenyewe. Yaani akajiona kwamba yeye kashakuwa shekhe, alikwenda kununua vitabu. Katika kusoma mambo ya tiba akaona imeandikwa hayatun sauda, akaona kuna kilima kimeandikwa hayatun sauda, alafu na kuna maneno mengine, unachukua hayatun sauda unaponda ponda, kisha unachukua dawa fulani unachanganya, unachukua dawa fulani. Anataka ilmu ya tiba ajifundishe mwenyewe. Ndio hawa mashekhe wa siku hizi walivyokuwa na shida. Sasa alivyoona ile hayatun sauda, unajua hayatun sauda tafsiri yake ni nyoka mweusi. Hayatun sauda maana yake ni nyoka mweusi. Sasa yule bwana katika kutafuta tiba aliingia msituni, akaenda akatafuta nyoka mweusi, akamuingiza, akamuua, akamuingiza kwenye kile kinu kile, akamponda ponda, akachukua na baadhi ya madawa mengine akayaponda ponda. Hebu niambie wewe, nyoka mweusi wataka kumtengeza we dawa mpendo pondo na madawa mengine, hiyo itakuwa ni tiba unamsaidia mtu apone au ndio sumu unammaliza? Sasa akawaua watu wengi. Baadaye alivyokwenda kwa wataalamu wale mashekhe wa tiba, mbona umechukua nyoka mweusi? Akamwambia nimeona mimi hayatun sauda. Kumbe si hayatun sauda ile ye. Sasa ile haba kwenye bee ikamchanganya kichoni kingine, akaona ni hayatun. Sasa nauliza, kama angekuwa amechukua vile vitabu amekwenda kwa mashekhe wa tiba akapiga goti akasoma, angehangaika kutafuta nyoka mweusi? Asingehangaika.
Lakini yote ni kwamba mtu ataka usome kujiona kwamba hakuna kama wewe. Wa fauka kulli dhi ilmin alim, kila mtu mjuzi yuko aliyemzidi. Mimi nasaha yangu ni kwamba tufuateni mashekhe ambao walosoma wenye sanadi ya ilmu, ambao wana musalsal mpaka kwa Mtume Muhammad. Na tatizo kubwa ambalo kwamba ndugu zetu hawataki kusoma ni kwamba lugha ya Kiarabu inawapiga chenga. Sasa kama lugha ya Kiarabu huifahamu, na Qur'ani imeteremka kwa lugha gani? Ya Kiarabu. Hizo hadithi za Mtume ambao ni maneno aliyoyatamka yeye na afaali za Mtume, hadithi pia zimekuja kwa lugha gani? Kwa lugha ya Kiarabu. Sasa ikiwa lugha ya Kiarabu inakupiga chenga, huielewi, utapotea wewe na utapoteza na watu. Mimi sitaki nizungumze maneno mengi. Khairul kalami ma qalla wa dalla, bora wa maneno ni maneno machache na yakapata kufanywa kazi. Tusizungumze mengi ikawa akili pia zikawa zimechoka. Inshallah mengi tumeyapanga biidhnillahi alkarim, panapo hai na uzima tutakuja kupeana faida usiku tukiwa katika hadhara ya Mtume Muhammad. Na mimi kitu kikubwa kuambia yoyote anayekuja katika hadhara ya Mtume, kila mtu hapa ana haja yake. Kila mtu hapa, lau utasimama na mtu akueleze yale alionayo, utasema alhamdulillah, yangu kumbe ni nafuu, mwenzangu kumbe ana mengi, maskini anahangaika. Tunaelewa kila mtu ana haja yake. Hakuna mahala ambapo kwamba watakiwa kwenda kuchota, kwenda kubeba, kwenda kukusanya, kwenda kuchukua kama katika hadhara ya Mtume Muhammad. Pale ndiyo pahala uhudhurishe moyo wako, weka nia yako, mawazo yako yawe hapo, kwa sababu yule ulemwendea ni ashraful khalqi Sayyidina Muhammad. Kwa hivyo ni bahati kubwa katika eneo hili la Mkuranga, na bila shaka eneo la Mkuranga siku ya leo ni siku kubwa katika eneo kama hili, kwa sababu wanazuoni wasema sehemu yoyote pakisomwa maulidi, basi ardhi kama ile au eneo kama ile Mwenyezi Mungu hulipa amani. Na mahala popote sisi tuambiwa inda dhikri salihina tanzilu rahma, mahali popote tu akitajwa mtu mwema, hatumzungumzi mtume wala malaika, twazungumza mtu mwema, mwanadamu tu wa kawaida, lakini akawa ni mwema, akitajwa sehemu yoyote Mwenyezi Mungu sehemu ile huteremsha rehema zake. Je, leo Mkuranga watu wamekusanyika wamtaja sahibu rahma ambaye ni Mtume Muhammad, unatarajia rehema za Mwenyezi Mungu leo zitateremka namna gani? Isizungumze mengi,